Tunamshukuru Mungu tena katika masaa ya mchana wa leo kwa nafasi ya pekee ambayo ametupatia kukutana katika kipindi hiki chenye maswali na majibu kwa wasikilizaji na watazamaji. Ninajua kwamba ni jambo litakuwepo, lakini ni kipindi chenye kuamsha akili zetu kutambua ni wapi tunatoka, wapi tulipo na tunaelekea wapi. Je, ungependa kujua dunia hii ni nini na kwa nini uko duniani na umetoka wapi na unaenda wapi? Nikukaribishe sana katika kipindi hiki cha Je, Wajua. Katika mfululizo wa vipindi ambavyo tunaendelea kuwa navyo, nina imani kuwa kutakuwepo na maswali mengi yatakayoulizwa kutoka watazamaji wetu pamoja na wasikilizaji wetu, lakini tunawakaribisheni ninyi nyote kwa maswali yote yatakayokuwepo kutokana na hiki ambacho tunakwenda kukizungumzia. Karibu. Tumekuwa na mfululizo wa vipindi hivi kama umekuwa ukitufuatilia. Lakini hoja yetu kubwa kwa sasa tunasimama katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 19. Lakini leo pia tutatembea katika hoja hiyo hiyo katika kitabu cha Injili ya Luka sura ya 21 kuanzia mstari wa 25 mpaka mstari wa 27. Hoja yetu ya msingi itakuwepo mahali hapa. Katika kipindi kilichopita, Mr. Charles, tulizungumzia juu ya mchakato mzima wa ulimwengu kwamba dunia yetu ilipoanguka na kuanguka dhambini na hali mbaya ikaukumba ulimwengu, na katika hali hiyo tukaona kwamba Mungu kwa sababu aliumba ulimwengu na akafanya process za kufanya urejeshaji. Urejeshaji huo unamhusu Yesu kushuka kutoka mbinguni kupitia mfumo wa kibinadamu na akakaa na sisi na akafa msalabani kama maandiko yanavyosema kuwa badala ya wenye dhambi. Na tumeona hiyo imepita, lakini katika hiyo Mathayo tumeona Yesu akiulizwa na wanafunzi kwamba ni nini dalili za kuja kwake na mwisho wa dunia. Tukaona akasema, akawaambia wanafunzi kuwa watashuhudia matukio mbalimbali kiandamana, matukio ya kivita, matukio ya njaa na mambo kadhalika. Lakini pia katika kitabu hiki cha Injili ya Luka, Luka sura ya 21 na ule mstari wa 25 amezungumza tena maneno haya. Alizungumza maneno haya. Anasema tena kutakuwa na ishara katika jua, kwa maana ya kwamba anasema kutakuwa na ishara katika jua kwa maana ya kwamba kiwango cha miale ya jua kitaongezeka juu ya anga hewa na kufanya hali kuwa mbaya zaidi kwa wakazi wa ulimwengu, hali ambayo itapelekea ukame utakaosababisha njaa na hali kadhalika na vitu vya namna hiyo. Nafikiri ndivyo Yesu anavyosema kwamba tena kutakuwa na ishara katika jua, licha ya kwamba tutaingia katika uchambuzi zaidi kuona hili jua linafanyaje kazi katika muktadha wa maneno ya Yesu. Lakini tena nasema na mwezi na nyota, tena nasema katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Lakini pia hapa Yesu anapozungumza kwa uvumi wa bahari, kwa muktadha wa kiunabii tunapozungumzia neno bahari, inamaanisha ni watu wengi, watu wengi. Sasa anapozungumzia msukosuko wa bahari inamaanisha nini? Angalia Bahari inapokuwa katika msukosuko ni pale ambapo kunakuwa na mawimbi makubwa yakipiga na kuinuka, vyombo vinavyokuwa vikisafiri kama meli, hususan kama mitumbwi inaweza manahodha wa mitumbwi wanaweza wakabiliana na wakati ambao unakuwa ni mgumu sana. Lakini Yesu hamaanishi dhoruba katika bahari, lakini anachomaanisha, anamaanisha ni mabadiliko ya tabia za hali, tabia ya hali ya maisha ya watu. Watu watabadilika, akili yao itabadilika, vitu vitabadilika, mambo yatabadilika, kama tunavyoshuhudia katika hali ya anga la uso wa dunia, mambo jinsi yanavyokwenda. Anasema watu wakishangaa katika dhiki ya mataifa na uvumi wa bahari. Tena anasema watu wakivunjika mioyo kwa hofu, kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu. Kwa hofu, watu watakuwa na hofu, watu watavunjika mioyo kwa sababu ya jinsi ulimwengu unavyokwenda. Hivi ndivyo Yesu ambavyo anasema matukio haya yataonekana juu ya anga la dunia, na kama vile ambavyo tumekwisha anza kuona. Lakini katika habari ya matukio ya kutisha, tuligusia habari ya vita ya kwanza ya dunia. Actually, kuna vita ambavyo vimewahi kutokea zaidi ya vita ya kwanza ya dunia pamoja na vita ya pili ya dunia. Lakini tunachukua historia ya vita ambayo imechukua fahamu katika fahamu za mwanadamu juu ya uso wa dunia. Katika kipindi kilichopita tuliona kwamba dunia ambayo Mungu aliiumba kwa sasa tuliona kwamba ulimwengu huu uko na mataifa zaidi ya 200. Mataifa zaidi ya 200. Na kwa sasa tuliona kwamba dunia ina wakazi takriban zaidi sasa ya bilioni 8 ni wakazi wa dunia, ikiwemo wenye lugha mbalimbali, dini mbalimbali. Sasa tunachotaka kuangalia ni sura ya historia ya ulimwengu katika muktadha wa vita. Ndipo tunaanzia hapo kwamba katika vita ambayo iko recorded historically, ambapo wanafunzi wanaokwenda mashuleni, wasomi wote wanaelewa. Ukizungumza juu ya vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia, mtu anaweza kukuelewa vizuri zaidi. Lakini katika hali hiyo, labda Mr. Charles, ni kuulize malengo makuu ya mkakati wa vita ya kwanza ya dunia. Tunajua kwamba initiator wa uovu, mwanzilishi wa uovu ni shetani. Lakini katika kipengele hiki cha vita, unadhani licha ya kwamba shetani anahitaji watu wafe dhambini na wasisikie injili ya milele inayookoa, lakini kando ya hapo, shetani alikuwa na malengo gani katika hii vita ya kwanza ya dunia? Licha ya kwamba tutazungumzia vita ya pili ya dunia, kabla tujaenda kule, malengo yake ni nini hasa?
Naam, kwanza nikushukuru kwa swali lako zuri.
Ndio.
Vita ya kwanza ya dunia ni vita ambayo kiukweli ilichukua maisha ya watu wengi sana.
Ndio.
Zaidi ya watu milioni 60 walipoteza maisha.
Ndio. Ndio.
Lakini historia imerekodi inasema ni watu milioni 40.
Ndio.
Lakini vyanzo vya hivi karibuni vimethibitisha habari ya kwamba ni zaidi ya watu milioni 60 waliangamia, na wengi wao hawakuweza kupata nafasi ya kutubu na kumjua Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wao.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hili swali ambalo umeniuliza, kuna mambo mengi.
Ndio.
Vita inapotokea, wakuu wa majeshi, viongozi wa nchi wanakuwa na malengo ya kwao kama sehemu ya mikakati kuweza kufanikiwa kila ambacho mkitajwa kifanye wao.
Ndio. Ndio.
Sasa basi, kwenye vita ya kwanza dunia kuna malengo makuu matatu.
Ndio. Ndio.
Lakini lengo moja ndio muhimu zaidi.
Ndio.
Hii vita ya kwanza dunia ilijikita sana kwenye mada kuu ya kutengeneza ulimwengu katika mfumo wa serikali moja.
Ndio.
Lakini tukijifunza wakati ule mashuleni, ilikuwa ni kwamba vita ya kwanza dunia ilitokea kwa sababu kulikuwa na pande mbili zitofautiana, wakagombana vitu kama hivyo. Lakini ukiingia ndani sana utagundua kwamba kuna ajenda ya siri ambayo inaandaa ama ilikuwa inaandaa serikali zote duniani kuwa katika mfumo mmoja na kuwa na kiongozi mmoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na huo ndio uhalisia.
Na katika hili nitagusia mambo makuu matatu, manne, matano ambayo ni matukio ama matokeo ya ile vita ya kwanza ya dunia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza itambulike kwamba vita ya kwanza ya dunia ilianza tarehe 26 Septemba ule mwaka wa 1914, na ni vita ambayo ilionekana kwa mazingira ya kawaida ilianzishwa na pande kuu mbili, yaani Mjerumani kwa Central Power, lakini Allied Power chini ya Mwingereza.
Ndio.
Ndio, lakini katika muktadha huo haikuwa tu kwa bahati mbaya. Malengo halisi makubwa kama nilivyosema yalikuwa ni matatu.
Ndio.
Ila leo nitajikita na lengo moja kubwa ambalo tunaliona leo sasa tunaliishi katika mazingira yaliyojificha sana. Lakini ukweli ndio huo kwamba vita ya kwanza ya dunia ililenga dunia kuwa na serikali moja.
Ndio. Ndio.
Na ili kulijua hilo, moja, tunaangalia malengo ya wahusika na wahusika waliohusika na ile vita kwa ni kina nani.
Ndio.
Wahusika wa ile vita kama tulivyosema mwanzo ni mataifa ambayo yaligawa dunia katika makundi makuu mawili.
Ndio.
Lakini nyuma ya ile vita kuna majemadari maarufu wanaojulikana.
Ndio.
Mojawapo katika ile vita ambaye tunaweza kujifunza habari zake sana, alikuwa hajaanza kuonekana sana, ila nyuma ya pazia alikuwepo akisikilizia nini akifanya, alikuwa ni Adolf Hitler ambaye alikuja ambaye alikuja kuibuka sana wakati wa vita ya pili ya dunia.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Lakini vita ya kwanza alionekana kutokujali vile vitu vilivyokuwa vikiendelea, lakini ukweli ni huu, alikuwa anajifunza, anaelekezwa nini akifanye kuhakikisha kwamba dunia na makusudi ya watawala wanafika kule wanakoelekea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini yupo Benito Mussolini ambaye pia alionekana katika vita ya pili ya dunia sana.
Ndio. Ndio.
Yupo Seijiro Kitojo kutoka Japani, naye pia alionekana sana vita ya pili ya dunia.
Ndio. Ndio.
Lakini hawa ni vijana waliokuwa wanapikwa na kampuni ama na kitengo mahususi kinaitwa De Loyola Company.
Ndio. Ndio. Ndio.
De Loyola Company ni kikundi maarufu ama ni shirika kubwa duniani ambalo kimsingi lina mambo makubwa na mazito sana. Ni shirika ambalo lilianzishwa mwaka 1540 na mtu mmoja akaitwa De Loyola mwenyewe.
De Loyola.
Lakini yes, lakini lengo halisi la kufanya vile ilikuwa ni kuhakikisha kwamba dini ya Ukristo inalindwa.
Okay. Ndio.
Tena sio kidogo, inalindwa sana.
Ndio.
Lakini sasa baada ya kuwa wameanzisha katika mazingira yale, wakaanza kujitanua, wakajitanua, wakajitanua, na kujitanua kwao wakafikia sehemu ya kuona kwamba uwezekano mkubwa wa kutawala dunia inawezekana.
Ndio.
Lakini namna gani tunaweza tukatawala dunia?
Ndio.
Ni lazima tutengeze mfumo ambao utakuwa na kiongozi mtawala mmoja atakayesimamia habari zote hizo za kutawala viongozi wote wa dunia kuwa katika serikali moja, lakini kutii na kusikiliza kile ambacho anakihitaji.
Ndio.
Lakini lazima ulimwengu uwe na siku ya kuabudu.
Okay.
Yes.
Okay.
Katika hili sasa, mangapi ambayo yalitokea ni kwamba kupitia De Loyola Company kuna mashirika mengi yalianzishwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu kuna wakati wanasikia Freemason, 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 wengine wanasema ni kitengo cha kutafuta fedha, ni watu kupata utajiri, ni watu kupata kitu fulani.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba mpendwa msikilizaji, tunaposema Freemason ama wajenzi huru, kile ni kitengo kidogo sana ambacho pia kiko chini ya De Loyola Company, na kitengo hicho kwa sehemu kubwa kinasimama sana kuhakikisha kwamba kinaandaa watu kwa kuwafadhili kwa fedha, lakini kuhakikisha maisha yao, na mwisho wa siku kuhakikisha kwamba matakwa na malengo wanayohitaji wao yanafanikiwa.
Ndio.
Lakini kuna kitengo kinaitwa Jesuit.
Ndio.
Ni kitengo kikubwa sana. Ukisikia mtu anaitwa jasusi, ukisikia mtu anaitwa intelijensia, ukisikia watu ni wataalamu wa kivita, ni watu wa siri ambao wana mambo makubwa wanafanya.
Ndio.
Na sana sana wao wamejikita sana kujifunza na kusimamia masuala mengi sana ya kijeshi, na sehemu kubwa sana ni kutengeneza mapinduzi ya mataifa mbalimbali, lakini kuyaandaa kwa ajili ya kuwa katika mfumo wa kiongozi mmoja.
Ndio.
Sasa kama De Loyola Company ni shirika ambalo lilianzishwa kwa lengo la kulinda Ukristo, lakini ndani ya shirika hilo likaanzisha masuala ya Freemason, likaanzisha masuala ya majesuit yao tunazungumzia. Sasa ni kivipi tunasema vita ya kwanza ya dunia ilikuwa na malengo fulani ambayo ndani yake kuna masuala makubwa ya kutawala ulimwengu? Ni kwa sababu kuu moja tu kwamba kupitia De Loyola Company, hili shirika ambalo lilianzishwa kwa lengo la kulinda Ukristo na kulinda viongozi wa kidini, Mwaka huu 1540 ni kwamba shirika hili mpaka sasa linafanya kazi likiwa na lengo moja tu, dunia lazima iwe chini ya kiongozi mmoja.
Ndio. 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 Ndio.
Na katika hili tunashuhudia mambo mengi yakiendelea. Mojawapo inaitwa ecumenism ama ecumene.
Ecumenism.
Yeah, ama ecumene.
Okay.
Ecumene ama ecumenism ni mfumo ambao umeanzishwa na Ukristo ndani ya makanisa yetu haya ya Kristo, lakini lengo halisi ni kuhakikisha kwamba jumuiya ya makanisa yote duniani yanakuwa chini ya kiongozi mmoja, na lengo ni kutengeneza umoja wa makanisa. Tuko sawa?
Ndio, ndio, ndio.
Sasa katika muktadha huo ndo tunakuja tunagundua mambo mengi yaliyojificha kwamba hili shirika kama linaanzisha vita, hili shirika kama linaanzisha vitu kama hivyo, ni kweli kwamba hakuna ajenda ya siri iliyojificha kwa ajili ya kuandaa masuala yote kuhusiana na masuala ya kidini.
Ipo.
Maana yake ipo. Na tunajuaje kwamba ipo? Moja, mwaka 1910
Ndio.
wanaume saba walikutana sehemu moja inaitwa Jekyll.
Jekyll.
Kisiwa cha Jekyll kule Georgia.
Okay.
Wale watu ni watu ambao walikuwa chini ya hili kampuni D. Loyola Company ama shirika la D. Loyola. Lengo lao kubwa lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanapata mfumo wa kuanzisha benki itakayoweza kuwasaidia ili kuendesha mambo yao wanaotaka wao.
Ndio. Ndio.
Na hiyo benki iliitwa Central Bank ama Federal Reserve Bank. Na walitamani sana hiyo benki ifanyike kule Marekani.
Okay. Ndio.
Lengo ni kwamba kama watafanikiwa kulifanya hilo jambo, hiyo benki itawasapoti kwenye masuala yao yote ya kuandaa ulimwengu kwenda kuwa kwenye shirika moja, kiongozi mmoja na mtawala mmoja katika masuala yote ya kiserikali, lakini na masuala yote ya kidini.
Ndio. Okay.
Nishie hapo kidogo.
Asante kwa udadavuzi ambao unautoa. Kwa kweli ni habari ambayo inawasha masikio kidogo. Na kwa hali hiyo tunaweza kuelewa kwamba lengo la vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili katika mtazamo wa kawaida unaweza ukasema ilikuwa ni vita iliyohusika na upande wa maslahi ya pande zote mbili ambazo zilijaribu kukinzana. Lakini katika uhalisia wa mambo kweli kwamba nyuma ya pazia sasa, ukisoma nyuma ya pazia unakuta kwamba kulikuwa na maazimio yaliyokusudiwa kutimizwa. Na hivi ni sawa kama tulivyosema, dunia ilivyoanguka imekuwa chini ya utawala wa mamlaka ya kishetani dhidi ya uwepo wa nguvu za Mungu, nguvu ya Mungu ambayo inawaongoza wanadamu wale ambao wamemkubali Mungu awe kiongozi wao kukabiliana na muasi huyu ambayo ni Ibilisi, lakini kando yake iko nguvu ya shetani inayofanya kazi. Kwa hiyo kwa muktadha huo unataka kuniambia kwamba malengo makubwa ya World War I na World War II ilikuwa ni kutafuta njia ya kuyaleta mataifa yote duniani, kuyafanya kuwa na serikali moja, kuwa na dini moja, kuwa na uchumi mmoja. Hayo ndiyo yaliyokuwa ndo malengo makuu.
Yes, ni kweli hayo ndiyo yalikuwa malengo makuu, na sio tu hapo, kuna mengi ambayo nadhani mpendwa wa msikilizaji, kwa vipindi vyetu ambavyo vitaendelea utajifunza vitu vingi sana kuhusiana na hii swala.
Ndio.
Lakini kwa kipindi hichi pia tunavyozidi kuzungumza haya malengo, endelea kuchukua nukuu kujifunza, na kama utakuwa na wasiwasi, vitabu vipo, nukuu zipo, dondoo zipo, tutakupatia, utajifunza. Lengo letu ni moja tu, ujue shetani na malengo yake ni nini na nini ukifanye kuweza kuwa katika njia iliyo salama, hasa anapokuja yule mfalme wa ulimwengu muda mchache ujao. Mpendwa, niseme hili, malengo ya vita ya kwanza dunia kama nilivyosema mwanzo kwamba ni malengo ambayo yalijificha katika masuala ya makuu matatu, lakini leo tunakita na jambo moja tu, ili jambo ambalo ni swala zima la kiroho.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Yes, kwa sababu vita inachukua maisha ya watu.
Ndio.
Watu wanapopotea ama watu wanapokufa, kuna wengine wanakufa bila kujiandaa, na kwa sababu hakuna kujiandaa, hiyo inakuwa ni sherehe sana kwa shetani.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa basi, hii vita ya kwanza ya dunia kama tulivyokuja kusema kwamba ina malengo ya kiroho ndani yake, ama ilikuwa na malengo ya kiroho ndani yake, Tuone kwa mfano huu ufuatao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mfano kama hivyo kusema kwamba mwaka 1910 hawa watu walikaa wanaume saba.
Ndio. Ndio.
Hawa wanaume saba kama nilivyosema kwamba waliwakilisha shirika la De Loyola, lakini walikuwa na makampuni makuu matatu, ambayo makampuni makuu matatu yalikuwa ni makampuni ambayo yalikuwa yanamiliki ulimwengu kwa njia ya pesa.
Ndio. Ndio. Kiuchumi.
Yes. Na kwa sehemu kubwa walikuwa na ushawishi mkubwa sana katika ulimwengu huu tunaozungumzia.
Ndio.
Kuna kampuni moja inaitwa Financial European Empire.
Financial European Empire.
European Empire.
Okay.
Hiyo ilikuwa ni kampuni ambayo ilikuwa inaongozwa na kina JF Morgan.
Okay.
Hiyo ilikuwa chini ya uangalizi ama usimamizi wa shirika kuu la De Loyola Company.
Ndio.
Lakini tunaona kuna moja inaitwa Rothschild.
Okay.
Rothschild Family ni moja kati ya mashirika makubwa ambayo pia yalianzishwa na hichi kitengo cha De Loyola Company. Lakini lengo lake ni nini? Ni moja tu, kwamba wanapoanzisha hicho kikundi ama hilo shirika wafanikiwe kufanya mambo yao na kufika na kuelekea. Kwa hiyo lisimamia pia swala la fedha kwa sehemu kubwa. Lakini tuna shirika jingine kubwa ambalo pia lilikuwepo wakati huo linaitwa Rockefeller ama Rockefeller.
Rockefeller, yeah.
Yes, pia ni shirika kubwa sana ambalo mpaka sasa unavyozungumza Rothschild Family, Financial European Empire, hii tunazungumzia hii ya Rothschild Family, hii Financial Empire, lakini na hii shirika ambalo nataka kulisahau kidogo, ambalo vyote hivi vitatu vilisimama, lengo ni moja tu, kwamba wafanikiwe kuhakikisha kwamba wanaanzisha benki itakaoweza kuwasaidia wao kulani na kuendesha vita mbalimbali, magonjwa mbalimbali, misukosuko mbalimbali, ili shetani aweze kufanikiwa kile ambacho amekusudia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hivyo kupitia yale malengo yao walifanikisha kuanzisha ama kuzamisha meli ya Titanic.
Ndio.
Yes, huko mbele tutakuja kujifunza kupata habari nzito sana kuhusiana na tukio. Lakini baada ya habari kuwa imetokea mwaka 1913, benki ama Central Bank ilianzishwa rasmi Marekani. Walivyoanzisha tu hiyo benki, wakapata nafasi ya wao kujitanua kivita, kujitanua kisayansi, kiteknolojia, na ndipo wakaanza kudhamini vita ya kwanza ya dunia.
Ndio. Ndio.
Kwa vita ya kwanza ya dunia ilikuwa chini ya Financial European Empire, Rockefeller pamoja na Rothschild Family. Wale ndo waliokuwa wanasimamia ule mfumo na kwenda malengo tu ya kwao kwamba wakifanikisha kuianzisha vita ya kwanza ya dunia, wakamdrag Marekani kuingia ile vita, watalazimisha ulimwengu upate makao makuu kwa ajili ya kuleta amani ya dunia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na katika hilo ndicho ambacho wao walikifanya, kwamba walivyofanikisha kwa ile vita hiyo tarehe 26 Septemba mwaka 1914, mwisho wa ile vita 1918 Marekani kula aliingia.
Ndio. Ndio.
Alivyoingia chini ya rais wa Marekani wakati alikuwa anaitwa Woodrow Wilson.
Ndio. Ndio.
Walifanikiwa kumaliza ile vita, na aliyetoa pointi 14 kwa ajili ya kuleta chombo kitachosimamia amani ya dunia alikuwa ndo rais huyo huyo Woodrow Wilson, ambaye kwake pointi zake zote zililenga kuhakikisha kwamba hakuna vita tena duniani, lakini lazima chombo kile kisimamiwe na taifa kubwa itakayoweza kumanage na kusimamia vitu vyote ambavyo vingeweza kuleta matatizo mengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kupitia hicho kipengele wakaanzisha kitu kinaitwa League of Nations.
Ndio.
Sasa kosa lilofanyika pale wao ni kwamba walianzisha, lakini wakaanzisha Ufaransa.
Ndio. Labda kabla huja kwenda mbele sana huko na kabla hujaenda huko mbele.
Naam.
Kwa hiyo tunataka kusema kwamba moja ya mafanikio ya World War One na World War Two kwamba katika vita hiyo iliyopiganwa juu ya anga la uso wa dunia, kwa maana ya kwamba tukiangalia kwamba Marekani hakujiinvolve katika vita hiyo, lakini kwa sehemu alionekana kuwa mshirika, lakini mwishoni alikuwa contributor aliyewezesha kukomesha vita, kukomesha kwa ile vita ya pili ya dunia.
Naam.
Marekani.
Yes.
Na kwa hali hiyo tunaona ilikuwa ni njia ambayo ilikuwa inamuinua the superpower country around the world. Ina maana ilikuwa inamtafuta, malengo ilikuwa ni kuinua Amerika au Marekani kuwa kiranja mkuu wa dunia.
Ndivyo ilivyo.
Ya, kwa kweli hapa tunaweza tukaona kwamba mahali ambapo Marekani anapoinuka kusema kwamba ninapiga, either unakubali au haukubali, ni lazima jambo hilo litatekelezwa.
Hiyo ni sahihi.
Ni kweli kabla hujakwenda kule mbele, na ni kweli tunaweza tukaona kwamba kila mahali ambapo kuna vita inatokea kunakuwa na malengo makubwa makubwa ndani yake. Nilikuwa nikijaribu kuangalia hapa juu ya fungu hili, ni kweli kwamba dunia inaonekana kuwa katika stress ambayo sio ya kawaida, kwamba dunia ina hofu kuu na fadhaa. Naam, wanadamu wanafadhaika na kuzimia, sura zao zimegeuka kuwa nyeupe kwa hofu wanapoziangalia siku za usoni. Siku za usoni kimsingi ni kwamba ni siku ambazo zinaonekana kutisha sana, lakini tukienda mbele zaidi tunaweza tukaona maandalizi makubwa ya ulimwengu unavyopangwa kuingizwa katika mfumo ambao ulimwengu unatakiwa kuwa. Tumeona kule mwanzo kwamba wakati wa mainjinia wanaoinjinia vita hii, hiyo World War One na World War Two, tunaona shetani kila mahali anapofanya kazi, it means anakuwa na mawakala. Tunaona maajenti wakuu katika vita hiyo. Kwa mfano tunamuona huyu mhusika, tunamuona huyu Benito Mussolini, tunamuona Adolf Hitler, tunamuona nani mwingine huyu
Anaitwa Sejo Kitojo
anaitwa Sejo Kitojo kutoka Japani.
kutoka Japan. Naam.
Hawa ni watu maarufu ambao historia inazungumza taarifa zao. Kwa hiyo ukiangalia hawa watu ni kwamba shetani amefanya nao kazi bega kwa bega. Lakini mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi chetu hiki, yako mambo mengi ndani yake. Leo tunaweza tukasema tuko wapi? Ulimwengu uko katika mchakato, lakini kutoka hapo tuna chombo ambacho kinauandaa ulimwengu kuupeleka mahali pake ambacho kinaitwa New World Order, mpango mpya wa ulimwengu. Huu mpango mpya wa ulimwengu katika mchakato huu una uelezaje? Ni nini malengo yake? Lakini nilikuwa kabla hujazungumza niseme kidogo kwamba nilikuwa nikijaribu kuangalia kwamba pamoja na taarifa za kivita na mambo yanayoendelea kwamba yako malengo makuu kama matatu hivi au manne, kwamba lengo kama ulivyozungumza ni kuunda serikali moja, lakini katika muundo wa serikali moja, ili iwe serikali moja, lakini pia lazima kuna kitengo kinachohusu kuinua uchumi. Kama ni kitengo cha kuinua uchumi, lazima lengo linalofuata dunia iwe na siku moja ya ibada. Either itakuwa ni Jumamosi au itakuwa ni Jumapili au itakuwa ni Ijumaa, tutakwenda kuona kule mbele. Lakini pia dunia ni lazima iwe na kiongozi mmoja atakayesimamia na kuratibu mambo yote. Katika habari za kuinua uchumi, it means kwamba kuna wakati ulimwengu utafika lazima uwe na sarafu moja. Uwe na sarafu moja. Lakini pia lengo jingine tunaona ni kukomesha migogoro. Sijui jambo hili kama linawezekana. Katika vile unavyofikiria jambo hili unafikiri linawezekana?
Naam, ni kweli. Malengo ya shetani ni kuhakikisha dunia anaitawala.
Ndio.
Na ili aweze kuitawala, kuna kitu fulani tumejifunza wakati tunasoma huko shule amini sekondari, kinaitwa divide and rule. Ilikuwa ni moja kati ya njia ambayo wakoloni walitumia sana kuhakikisha kwamba ulimwengu amini Afrika inatawaliwa na baadhi ya maeneo ya Kiarabu yanatawaliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na katika mfumo huo huo, hawa watu ndio wanaangusha uchumi, wanafanya makusudi, wanaangusha uchumi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa watu ndio wanaanzisha vita, hawa watu ndio wanaanzisha ugaidi, hawa watu unaoona ndio wanaanzisha magonjwa mengi sana, ukimwi na vitu vingine vingi.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini wanapovianzisha wao wanachokitengeneza, wanatengeneza propaganda kwamba haya mambo yametokea kwa sababu aidha tulikuwa hatuna mpango mzuri wa kutatua mambo, uchumi wetu labda tumeshindwa kulima kwa sababu jua limewaka sana, ama global climate change na mambo mengi sana ambao wanatumia wao.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini nyuma ya pazia kuna kitu kinachoitwa imani.
Ndio. Imani.
Hicho ndicho ambacho kinalengwa.
Sawa sawa.
Na kwa sababu kinalengwa hicho, haya mambo kwa mujibu wa Biblia, na Biblia ndio kitabu pekee ambacho kinazungumzia ukweli juu ya mambo yote haya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Mathayo 24 kama ulivyosema, Luka 21 ni moja kati ya mafungo kwa Biblia ambayo yanazungumzia mambo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Biblia haijawahi
Ndiyo.
haijawahi kukosea na haitakayekosea.
Ndiyo.
Haya mambo yatakuwa. Lakini wakati ya mambo yanaenda katika mfumo huu, upande wa pili pia mambo yanakimbia kwa spidi sana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakati shetani anaandaa watu matita kwenda kuanguza moto, Yesu Kristo anaandaa watu kwa ajili ya kupata uzima wa milele.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa wakati tunatembea na hii habari ya namna ambavyo shetani anaanzisha vita akilenga swala zima la imani, ndivyo ambavyo ujumbe wa Yesu Kristo unavyopaa kuandaa watu kwa ajili ya kupata uzima wa milele.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa basi, ni kivipi haya malengo yatafanikiwa ya kuwa na serikali moja, kuwa na kiongozi mmoja, lakini kuwa na siku moja ya kuabudu?
Ndiyo. Ndiyo.
Haya mambo yatafanikiwa katika mifumo ifuatayo.
Ndiyo.
Mfumo wa kwanza, lazima tujue ya kwamba pesa wameshika wao.
Ndiyo. Ndiyo.
Lazima tujue ya kwamba ugaidi unaanzishwa na wao.
Ndiyo.
Ni lazima tujue ya kwamba hata magonjwa yapo chini yao.
Yanaanzishwa na wao.
Yes. Na mtazamaji na msikilizaji, nitatoa mifano baadhi ambayo mimi na wewe tutajaribu kusikiliza na kuamua kwamba je, hizi ajenda ambazo wanakuja nazo na ambazo ni matukio au matokeo ya vita vya kwanza vya dunia na vya pili vya dunia zinamsaidia mwanadamu ama zinamwangamiza mwanadamu?
Ndiyo.
Bwana Rwanchebete, baada ya vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia walianzisha kitu fulani kinaitwa United Nations Organization.
Ndiyo. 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 United Nations Organization.
Yes, hiyo ilikuwa ni mwaka 1945.
Ndiyo.
Lengo lao lilikuwa ni moja tu, kuhakikisha ulimwengu unapata amani, unapata furaha, unapata kila kitu ambacho walikihitaji wao.
Ndiyo.
Katika mfumo huu wa mwaka 1945 kuanzisha Umoja wa Mataifa kama bode ama kama chombo halisi cha kutawala ulimwengu, ndipo mambo yafuatayo yalitokea.
Ndiyo. Ndiyo. Mhm.
Namba moja, mwaka 1948 walianzisha kitu fulani kinaitwa Human Declaration Watch
Ndiyo. Ndiyo. Human Declaration Watch. Okay.
ama Human Rights Watch.
Okay.
Hiyo ni haki za binadamu.
Ndiyo.
Kilianzishwa hicho kitengo ndani ya Umoja wa Mataifa wakilenga kusaidia na kuokoa maisha ya wanadamu wanaoonewa na kutendewa vibaya.
Ndiyo.
Lakini katika mfumo huo, chini ya haki za binadamu ya mwaka 1945 ndipo tunashuhudia ushoga ulianzishwa mle ndani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naam, usagaji ulianzishwa mle ndani.
Mle ndani.
Amini haki sawa kwa wote, mwanamke kuwa sawa na mwanaume vilianzishwa mle ndani.
Ndiyo.
Haki za watoto wadogo zilianzishwa mle ndani.
Ndiyo.
Lakini kuuliza swali, ushoga kama haki za binadamu ni kweli kwamba ni kitu ambacho kinamfanya mwanadamu kuwa na amani na furaha katika maisha yake?
Ndiyo. Ni jambo la kutisha na kushangaza kwamba ushoga unaweza ukaleta furaha na amani katika maisha ya mwanadamu. Ni jambo ambalo haliwezekani.
Usagaji?
Haiwezekani kuleta furaha.
Naam, haki sawa kwa wote,
Haiwezekani kuleta furaha.
lakini hiyo ni sehemu ya Umoja wa Mataifa ambao wao walianzisha kwa lengo moja tu, kuhakikisha ulimwengu unawapa wanadamu haki sawa. Swali, kama Umoja wa Mataifa ulianzishwa kwa lengo la kumsaidia mwanadamu, kitengo cha kuanzisha ushoga, ndoa za jinsia moja, amini masuala ya haki sawa kwa watu wote, huo ni mpango wa shetani, ni mpango wa Mungu?
Huo si mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu, Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume, na Mungu alitoa mgawanyo wa majukumu. Kazi za mwanamke zinajulikana na kazi za mwanamume zinajulikana. Na katika mfumo wa kibaiolojia, vile ambavyo mwanaume ameumbwa na mwanamke ameumbwa, haitawahi kutokea kwamba mwanamke atafanya kazi zinazomhusu mwanaume na yes, kwamba mwanamke atafanya kazi zinazomhusu mwanaume. Ndio maana hata katika masaa ya kufanya kazi, masaa anayoweza kuhimili mwanamke katika kazi na masaa ambayo anaweza kuhimili mwanaume katika kazi ni vinatofautiana kabisa. Kwa hiyo Mpango wa Mungu alioweka ni mpango ulio thabiti kabisa.
Naam, katika hilo sasa unagundua kwamba hayo ni matokeo ya mwaka 1945 baada ya vita ya pili ya dunia, wakaanzisha Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuleta amani duniani.
Ndio.
Kama ndo hivyo basi, ninakurudisha nyuma ya kwamba mwaka 1940, amini mwaka 1540 Dilo Yole ilianzishwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Dilo Yole ikaanzisha matawi kama tulivyokwisha kusema, hao majesuit walianzia pale, Freemason walianzia pale, lakini wakaanzisha vikampuni vingine vidogo vidogo kama Rothschild Family, Rockefeller, Financial Empire.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini baada ya hapo wakaanzisha benki Marekani ambayo ni benki inaitwa Federal Reserve Bank.
Ndio. Bank.
Sasa kama ndo malengo yao na kama ndo walitengeneza hiyo vita ikatokea, hauoni nyuma pazia ya kwamba vita ya kwanza ya dunia na ya pili ilikuwa na ajenda ya imani
Yeah, kwa muktadha huo inaonyesha hiyo vita ya kwanza na ya pili, nyuma ya pazia ilikuwa na ajenda ya kiimani. Na inakuwa na ajenda ya kiimani kwa namna gani? Tunapokuja kurejelea katika muktadha wa kiunabii, kwa sababu muktadha unabii unamuonyesha Marekani kuwa taifa la pekee ambalo litasimamia programu zote za ulimwengu. Na programu zote za ulimwengu ukiziangalia kwa sehemu ni ukinzani dhidi ya sheria ya Mungu. Ni ukinzani dhidi ya sheria ya Mungu, na Marekani ndiyo itakayosimamia jambo hili. Lakini pia kama tulivyozungumza kwamba iko ajenda ya siri ndani ya mpango huu ambao umekuwa ukiendelea. Kwa mfano ukiangalia kwamba ni nini kitakachotokea ndani ya ajenda ya siri. Hiyo ni ajenda ya siri. Nilikuwa nikijaribu kumfuatilia mwandishi mmoja hapa, anasema kwamba kutatokea mashambulizi makali ya ana kwa ana ambayo yatasababisha mtikisiko na mgawanyiko usioweza kuelezeka duniani. Usioweza kuelezeka duniani. Dunia itaonekana katika ghasia, machafuko, vita na uasi wa kupindukia kama tunavyoweza kuona kwa sasa. Kama chombo kilichoundwa League of Nations. Kwa mfano tunaweza tukaona vita ambayo kwa sasa inarindima katika anga la dunia ambayo imekuwa gumzo, vita ya Ukraine na nani?
na Russia?
Ukraine na Russia. Lakini Umoja wa Mataifa uko hapo unaangalia, lakini unaweza ukaona raia wa Ukraine watu wanavyopoteza maisha. Je, League of Nations inafanya nini? Inachukua hatua gani? Kwa hiyo unaweza ukaona ni nini kilichoko ndani yake. Lakini malengo yake ni nini? Kwamba dunia itaonekana katika ghasia, machafuko, vita na uasi wa kupindukia kama ambao tunaona kwa sasa. Kila mwanadamu atahusika katika mparaganyiko huu wa ulimwengu. This is an agenda. Hii ni agenda. Mawakala wa shetani katika mpango huu ambao ndio mainjinia wa New World Order tayari wako katika ukamilishaji wa programu hiyo kupitia mfumo wa utengenezaji wa majanga. Mfumo wa utengenezaji wa majanga. Mfumo wa utengenezaji wa vita, uibuaji wa vita, uundaji wa makundi ya ugaidi kama jinsi ulivyosema. Kama makundi tunaweza kuona kama Al-Qaeda, tunaweza tukaona Boko Haram, tunaweza tukaona uhamasishwaji wa migomo, kutengeneza maandamano, vurugu za kisiasa, kutengeneza hali ya kutoridhika miongoni mwa wanadamu, kupandikiza na kuibua ibada za kimizimu na kutia msukumo suala la biashara za madawa ya kulevya ili kuuchanganya ulimwengu uonekane ni kitu kisichotawalika, ili mataifa yote yajisalimishe chini ya muundo wa serikali moja. Kwa hiyo kila kitu tunachokiona juu ya uso wa dunia hii ni propaganda tu, lakini ndani yake liko lengo moja. Na lengo moja, shetani siku zote amepigana kuangusha na kuvunja sheria ya Mungu. Kwa mfano ukijaribu kuangalia, anasema suala hili la kuukoroga ulimwengu linahusu pia kuharibu na kuondoa uwezo wa kawaida wa mwanadamu kufikiri kupitia wataalamu wa kibiolojia wanaoweza kubadili akili ya mwanadamu na kuitengeneza. Kama vile nilivyozungumza juzi kwamba how can it happen kwamba mwanaume anaolewa na mwanaume mwenzake?
Akili iko timamu, unaweza ukafanya jambo hilo?
Hapana.
Haiwezekani. Lakini hii ni nini? Ni kwamba kipo kitengo mahususi maalum ambacho kinahusika. Mwandishi huyu nilikuwa nikimfuatilia, anasema swala hili la kukoroga ulimwengu linahusu pia kuharibu na kuondoa uwezo wa kawaida wa mwanadamu wa kufikiri kupitia wataalamu wa kibiolojia wanaoweza kubadili akili ya mtu na kumtengeneza kutoka katika tabia yake ya utu na kumpeleka katika tabia ya kinyama kabisa. Kwa lugha ya kitaalamu, watu hawa wa kitengo hiki wanaitwa mental programming and character modification. Watu hawa ndio wanaotupatia matokeo yanayoonekana juu ya uso wa dunia. Kwa mfano, mtu mwanaume anapoamua kufika hatua ya kuolewa, ni kwamba huyo mtu ametengenezwa kiakili. Wako watu ambao wanatengenezwa na wanapotengenezwa wanakuwa vyombo vya kwenda kufundisha au kuhamasisha au kuzoeza. Wanasema watu tabia ni ngozi. Unajua macho kwa kadiri yanavyoangalia jambo fulani, yanafika mahali yanaweza yakalizoea, na yakilizoea jambo yanaliona kuwa ni la kawaida. Kwa mfano, wakati swala la mitindo ya mavazi likiibuka, nikijaribu kuangalia katika nchi yetu ya Tanzania, ilipoonekana mwanamke amevaa suruali, lilikuwa ni jambo la kawaida. Halikuwa jambo la kawaida, watu walishangaa mwanamke Ndio, ndio,
Na sio na samahani kidogo, na sio tu hapo, nilikuwa nafuatilia taarifa za nyuma kidogo.
ndio,
Mwaka 1922 wakati baba wa taifa anazaliwa, Uingereza ilikuwa ni nchi pekee ambayo ilianzisha viboko kuchapa wanawake wanaokuwa wanavaa nguo fupi.
ndio, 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 ndio.
Lakini kwa kadiri mambo yalivyozidi kwenda na kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa, kukatokea na mikutano kama ile ya Beijing Conference ya wanawake, kukatokea na masuala mbalimbali ya haki za binadamu.
Inashangaza. Ndio, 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 ndio,
Leo Waingereza na mataifa mengine ya Ulaya ndo viongozi wakuu wanaoongoza na kushauri na kuwatia moyo watu wanaovaa nguo fupi, wanaovaa uchi na kuvaa masuruali
ndio, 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 ndio. Hali ambayo inashangaza. Kwa hiyo nilitaka kuleta kuonesha kwamba ilikuwa inaonekana ni jambo la ajabu, lakini sasa hivi watu wamezoea na wanaona ni hali ya kawaida.
sana.
Swala la mwanamke kutembea akiwa uchi, swala la kuvaa suruali vimekuwa ni vitu vya kawaida. Hii nataka kuzungumza nini? Ni kwamba wataalamu hawa wanaohusika na kitengo rasmi kinachohusika na mwitikio wa ubongo wa mwanadamu ni watu wanaohusika na utengenezaji wa tabia mpya katika akili ya mwanadamu, kumwondoa katika mfumo wa kawaida na kumpeleka katika mfumo usio wa kawaida. Huku mbele tunapokwenda, nitakwenda kuzungumzia ni jinsi gani hawa wataalamu jinsi wanavyoweza kuwatengeneza watu na kubadilisha tabia za watu na mtu akabaki katika mfumo mwingine ambao ni tofauti kabisa. Kwa mfano, unamkuta mwanaume anatembea barabarani, amejitengeneza, amepaka wanja, anajaribu kubadilisha maumbile yake ya mwili kutengeneza ili atembee kama mwanamke anavyotembea. Sasa unaweza ukashangaa kwamba how it comes, inakujaje? Lakini ni kwa sababu akili ya mwanadamu inatengenezwa. Kwa hiyo ili shetani afaulu kuutawala ulimwengu, ni lazima ulimwengu uwe stressed. Ulimwengu uwe stressed katika vita, ulimwengu uwe stressed katika njaa, ulimwengu uwe stressed katika mmomonyoko wa maadili, yani pamoja na hali isiyo ya kawaida, ili akili ya mwanadamu ifike mahali ipaki kabisa, aone there is no escapism route, aone hakuna njia ya kutokea. Na kama ulivyozungumza, hawa mainjinia wa New World Order wanapotengeneza majanga, wanapotengeneza vita, wanapoibua migogoro, wanapochochea habari ya mambo ya kisiasa. Ukiona hali ya kisiasa, marais wanapinduliwa, vita ya hapa na pale. Kando ya hapo wako mainjinia wanaoinjinia mambo hayo na wana malengo.
Licha ya kwamba wengine wanaweza wakawa na malengo ya kuchota dhahabu, wanaweza wakawa na malengo, lakini ndani yake kuna spiritual issues. Kuna spiritual issues, na shetani ana drive mambo hayo ili ulimwengu kuufikisha mahali pake. Itafika mahali ambapo ili kufanikisha lengo la dunia kuwa na kiongozi mmoja, kiongozi wa serikali mmoja, kiongozi wa kidini mmoja, ni lazima ulimwengu uwe stressed katika majanga, ili watu wafike mahali waone hakuna njia ya kupita isipokuwa kujisalimisha. Tusimame, tuwe kitu kimoja, tuwe na kiongozi mmoja wa serikali, wa dini, tuwe na uchumi mmoja, means tutumie sarafu moja, ndipo tutakapokuwa salama. Lakini there will be no solution except to accept Jesus, that the one who is coming. Kumkubali Yesu ambaye anakuja. Kimsingi kutakuwa na mambo mengi ambayo tutayajadili katika matukio haya yanayozihusu siku za mwisho. Na kama nilivyozungumza, ndugu msikilizaji na rafiki, kwamba tunapokuwa katika milenia ya unabii ni kwamba matukio yanabeba unabii. Unabii haubebi matukio. Matukio yanabeba unabii kwa sababu matukio yanatuingiza ndani ya wakati. Kupitia matukio haya tunaweza tukatambua kwamba ni mwendo kiasi gani umebaki Yesu aje, licha ya kwamba Yesu amesema kwamba hakuna anayejua siku wala saa ya kuja kwake mwana wa nani? Mwana wa Adam. Lakini ametuambia tujue kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo sura ya 24, kwa mujibu wa kitabu cha Injili ya Luka sura ya 21 mstari wa 25 na kuendelea, wale walio na akili timamu wakiongozwa na Roho Mtakatifu wanaweza kuzitambua nyakati wanazoziishi. Nina imani kwamba mwanadamu Mungu aliyemuumba amemuumba akiwa na akili timamu. Ni shetani amevuruga akili, lakini katikati ya mvurugo na kuparaganyika bado sauti ya Mungu inasikika. Msikilizaji wetu na mtazamaji wetu katika kipindi hiki cha Je, Ningejua, maswali yatakayoulizwa yatajibiwa. Unaweza ukafatana pamoja nasi katika kipindi hiki na mfululizo wa vipindi vyote tutakavyokuwepo navyo. Mwinjilisti Charles Shibita, karibu kwa zaidi unachoweza kuambia ulimwengu unaotusikiliza tunapojiandaa kuingia katika kipindi cha wakati ujao.
Naam, kwanza nishukuru kwa nafasi hii kwa mara nyingine, kwa maana ya kwamba mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kuna siri kubwa iliyojificha nyuma ya pazia, na kama hatutakuwa makini kuifuatilia na kuielewa, tutakuwa tunahisi tumesimama, kumbe tumeanguka. Ni lazima ifikie sehemu tuchukue hatua thabiti kuweza kupiga hatua na kuepuka ama kuwa makini na haya mambo ambayo kwa sasa yanaendelea. Ulimwengu kwa sasa upo kwenye brink ya vita. Ningepata nafasi ya kuzungumza, ningeweza kuzungumza kwa sasa uangalie mgogoro uliopo kati ya Russia na Ukraine, lakini mkataba mpya uliopo kati ya North Korea na Russia.
Ndio. Ndio.
Lakini bado jana pia wametangaza kwamba kuna mkataba mwingine mpya uliopo kati ya Russia na Iran. Ukiangalia yote haya ni kwamba ni hofu inatengenezwa kama vile ilivyokuwa vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, anguko la uchumi la mwaka 1929 93.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vile vitu vyote ni kwamba viliandaliwa, watu wakaogopa, wakatikisika, wakati wanawaza wafanye nini, wakaingizwa kwenye mfumo wa United Nation. Ule mfumo ndio ukapelekea ushoga, usagaji, masuala yote ya ugaidi na mambo mengine yasiyofaa. Na hivi leo ninavyozungumza, tunaenda kuingia kwenye ulimwengu mwingine mpya kupitia vita, migogoro, njaa na mambo mengine mengi yasiyofaa. Ni wakati mzuri mimi na wewe kutafakari na kufuatilia na kuendelea kufuatilia vipindi vyetu, kujifunza zaidi na zaidi, kupata ukweli, ni nini uache, ni nini ufanye. Mambo ni mazito. Misaada inayokuja mashuleni, mara wanakuambia wanasaidia watoto, taro za watoto wa kike, wanaleta labda baiskeli, wanatoa pesa.
Ndio.
Hapana, Kama mzazi, kama mwalimu, kama kiongozi wa serikali, sema hapana, kwa sababu ni ajenda ya siri inayoandaa mabinti zetu, inayoandaa ndugu zetu wa kike, kuwahadaa na kuwafanya kuwa wasioweza kushikika. Na mfano mzuri, mwaka 1989 kikao kilikaliwa Marekani, wakakubaliana ya kwamba ili waweze kutawala ulimwengu, mojawapo ni lazima wanawake wapewe nafasi kubwa katika madaraja yote ya utawala.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini hiyo inakuwa ni muhimu? Kwa sababu mwanamke atakapopewa nafasi ya kuwa sawa na mwanaume, hakutakuwa na familia, familia zitakufa.
Yeah. Yeah.
Lakini nje na hapo pia, itakapofanikiwa hilo jambo, hakutakuwa na ibada.
Ndiyo.
Yes, kwa sababu watoto hawatafunzwa chochote, na katika muktadha huo hakutakuwa na ndoa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mtazamaji na msikilizaji, wewe utakuwa ni shahidi ya kwamba kwa sehemu kubwa tumekuwa shuhuda sana Ulaya kwa sasa, ndoa ni za mikataba. Lakini kwa nini kuna ndoa za mikataba? Chanzo ni kile kile ya kwamba walileta amani duniani, kumbe walikuwa wakijiandaa kuleta uharibifu. Kwa migogoro ambayo unaiona wanatengeneza mabomu makubwa, hizi super duper weapons, nuclear, biological weapons, hizi wanaziita ballistic missile na mabomu mengine makubwa yenye spidi kubwa. Hayo yote ni utimilifu wa unabii ambao Yesu alisema kutakuwa na vita na matetezi ya nini?
Ndiyo. Ya vita.
Tujiandae, ajaye anakuja.
Mungu akubariki.
Amina.
Tukutane tena mpendwa msikilizaji wetu kwa wakati ujao kwa kipindi kinachofuata. Karibu kwa Je, Ningependa Kujua.
Shukrani sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.